Mimi nikushukuru tu kwa wewe mjanja ambaye umesha subscribe channel yetu kupitia Mtanzania Digital. Mimi naitwa Elias Simon. Leo kwenye maslahi ya vijana tutakwenda kudiscuss kitu fulani hivi special ambacho nafikiri unaweza ukaelimika, nafikiri inaweza ukajifunza kupitia vijana ambao tumekutana nao katika chuo hichi cha Kilimanjaro Institute of Technology ambacho kinapatikana Mwenge. Anyway, sitakuwa peke yangu, nitakuwa na Maria. Yeye anatokea IKAO. IKAO ni taasisi ambayo inajihusisha na vijana juu ya kubadilisha vijana kupitia malengo mengi ambayo yapo katika taasisi hiyo. Nitakwenda kuanza moja kwa moja kwa brother hapa kulia juu ya kuangalia topic ya leo inayosema mfumo wa elimu unaendana na mazingira ya kijana kujiendeleza au kujikwamua. Yaani mfumo wa elimu ambao upo Tanzania unaendana na ile kasi ya kijana kujikwamua kiuchumi. Unaitwa nani?
Naitwa
Emmanuel nani mzee?
Emmanuel Lucas.
Unasoma kozi gani kwenye kichuo cha Kilimanjaro?
Nasoma kozi ya IT Information Technology.
Okay, nafikiri umeona topic moja kwa moja, tunaweza tukaanza kwa kukubali au kukataa upande wako.
Kwa mimi nakubali kwamba mfumo wa elimu una uwezo wa kumfanya kijana kujikwamua. Kwamba kwa mimi ninavyosoma IT nakuwa na ile capability au na uwezo wa kufanya kitu chochote hata kama nikishamaliza kusoma hii nani diploma yangu ya hapa, nakuwa na uwezo wa ku design website au kufanya vitu vyovyote. Kwa hiyo mfumo wa elimu una uwezo wa kumkwamua kijana kutokana na umaskini na kadhalika.
Na chuo unasoma mwaka ngapi kwenye kichuo?
Sasa hivi niko mwaka wa pili.
Mwaka wa pili. Unasoma kozi gani IT?
IT.
Okay. Changamoto ni zipi mnazipata mkiwa kati ya watu ambao mna focus kwenye mambo ya IT sana sana?
Changamoto zipo chache tu, lakini ni ndogo ndogo. Yeah.
Unaitwa nani?
Naitwa Priska Lucius.
Priska.
Eh, nasoma IT.
Unasoma kozi gani wewe? Wow, hongera.
Asante.
Priska, wewe unadhani katika mfumo wa elimu mnayoipata unawezesha vijana kujikwamua katika uchumi nchini hapa?
Mi nakubali, mi naona kaa sisi hapa IT. Kama umejiandaa vizuri, umetoka chuoni hapa ukiwa vizuri, unaweza kwenda mtaani, we mwenyewe ukajiajiri, ukafungua hata stationery, ukawa na unafanya vikazi tu vidogo vidogo kupitia hiyo elimu uliyopata chuoni. So mpaka eti nani serikali ikutafutie ajira, we mwenyewe kama umejipanga, we mwenyewe kama kijana ukapata elimu hii uliyopata hapa chuoni, unaweza kwenda huko hata ukajikwamua tu kimaisha, huko ukaanzisha biashara yako au ukafanya tu kitu chochote kupitia hiyo elimu uliyopata, sio mpaka uajiriwe.
Lakini tunaona ma-IT ni wengi sasa hivi. Wapo waliomaliza chuo. Wewe umesoma upo level gani?
Mi niko diploma.
Upo diploma.
Eh.
Sasa kuna ambao wamemaliza degree na wengine wameenda kuchukua masters, lakini bado na wenyewe wapo mtaani, wameenda kusoma kwa na knowledge hiyo hiyo kwamba wanaweza wakajikwamua kwa kujiajiri wenyewe baada ya chuo, lakini wamekutana na changamoto, wameona kwamba wanashindwa kujiendeleza. Je, wewe utachukuliaje hiyo situation?
Hiyo situation inategemeana tu na mazingira wewe uliopo. Yawezekana kama una sapoti sehemu fulani kwamba usema kwamba ukitoka hapa naweza nikapata kitu fulani, yani hicho hicho ulichopata unaweza kwenda sehemu kwanza ukajitolea kwanza bila kunanilea, yani kabla ukaenda kwenye organization fulani ukaomba kazi, ukiomba kazi hapo hivyo vihela ambavyo utakuwa unalipwa usitumie kwa starehe, we mwenyewe sasa tengeneza mazingira yako kwamba utafanyeje sasa hivyo vihela unaandaa kimoja kimoja, unanunua pisi, unanunua nini, unakuta tu mazingira ishakuwa poa, sio mpaka ni uanze na maana watu wengine wanapenda kuanza na mtaji mkubwa. Kwa hiyo unaweza tu ukaanza taratibu hata maisha yakasonga.
Okay, na kwa sasa hivi hadi ulitokea umeanza certificate kusoma IT hadi sasa hivi upo diploma 1. Unavyoona wewe kwa hicho ulichokisoma hadi sasa hivi unaweza ukakifanyia manufaa yoyote, kinakupatia manufaa yoyote?
Mi naona kinafaa, yaani naweza nika apply sehemu yoyote, naona sijakosea njia.
Kwa hadi sasa hivi knowledge uliokuwa nayo unaweza ukajiattach katika kitu gani ili kufanya maendeleo katika jamii?
Naweza nikaenda hata hospital, nikanafanya ile database. Naweza, yani sehemu nyingi zipo tu naweza nikafanya.
Okay, asante. Kaka, mambo?
Salama.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Ismail Juma.
Ismail, unasoma kozi gani?
Niko IT.
Na wewe upo IT?
Yeah.
Hiki chuo chenu mnasoma IT tu?
Zipo kozi nyingi, kuna IT, kuna business administration, kuna front office, pia kuna hoteli.
Okay, wewe kwa nini ulichagua IT?
Kutokana na kwamba ninaipenda.
Unaipenda? Inakusaidia nini? Yaani unajua kitu unachokipenda lazima kina manufaa kwako. Umeona ina manufaa gani kwako?
Faida zipo nyingi, kwanza naweza kutokana na hii kozi ninayosoma, hata nikimaliza naweza nikatoka hapa nikajiajiri mwenyewe, tofauti na mwingine lazima atatafuta kazi ajiriwe ndo maisha yaende.
Je, unadhani mazingira ambayo unayapata hapa shuleni, unachofundishwa, unaweza kukiendeleza katika jamii hata sasa hivi ambako bado upo shuleni?
Ya, inawezekana kabisa.
Kivipi?
Kwa kubuni kitu ambacho najua kitaniingizia profit ya profit ambayo itakaniwezesha mimi niendelee kuishi katika mazingira safi.
Okay, kwa kipindi hiki ambacho upo shuleni bado umeweza kutumia knowledge yako katika kuendeleza kitu gani labda, au imekupatia maendeleo gani, au bado hujaanza kujishughulisha na kitu chochote?
Kiukweli bado sijaanza, ila pale nitakapomaliza, kwa sababu kuna plani ambazo nimezipanga mwenyewe nazifanyia kazi, then nikimaliza nitaona benefit ipo vipi.
Sasa hivi upo level gani?
Nipo DIT 1.
Upo diploma 1 na unategemea hizo plani zako uweze kuimplement ukianza level gani?
I think DIT 2. Katika
Ukishafika diploma 2.
Hapo mambo vipi mzee?
Fresh inakuwaje?
Uko poa?
Kama kawa.
Wewe jamaa unaonekana IT, sio kwa muda wote huo kubonyeza bonyeza simu. Unaitwa nani mzee?
Naitwa Israel Daniel.
Kozi gani unasoma?
Nasoma DIT, IT, Information Technology.
IT. Tuna discuss topic ambayo inasema mfumo wa elimu ndani ya Tanzania. Unahisi unaenda kubadilisha mazingira ya kijana kujikwamua ndani ya Tanzania? Kwako unakubali au unakataa?
Mimi nakubali.
Kwa nini unakubali mzee? Au unamfuatisha Ima kwa vile mshikaji wako?
Amna, simfuatishi shima wala nini. Mimi nakubali kutokana na kozi ambayo naisoma. Kwamba nasomea kama nilivyokuambia hapo awali kwamba nasomea IT. Kozi ambayo inahusiana na mambo ya teknolojia.
Sasa kivipi mzee wewe unakubali kwenye iko kitu?
Yaani kivipi sijakuelewa?
Unakubali kivipi, kwa maana gani yani? Maanake mwisho siku umesema maisha ya kijana atakwenda kubadilika kwa elimu ya Kitanzania atayopata. Kwako unafikiri kijana atafanya vipi na vipi, na kwako wewe unaamini ni vipi elimu inaenda kubadilisha maisha ya kijana?
Kwa na maana unamaanisha kwamba kwa kozi yangu naisomea au kwa vipi?
Sawa, tupitie hata upande wako wa kozi yako unayoisomea.
Kwa kozi yangu ninayosomea kwamba hii kozi ninayosomea itanisaidia katika shughuli mbalimbali za kimaisha, kwa mfano mambo ya kompyuta, simu, yani elektroniki zote zinahusiana na kozi yangu ambayo naisoma mimi. Kwa unaweza kujiajiri vile vile, unaweza kuajiriwa vile vile. Nadhani nitakuwa nimekujibu sahihi. Poa.
Maria, mimi nafikiri umeweza kujifunza juu ya wanachuo wao ambao wameweza kukubali. Braza hapa na jamaa pale wamekubali, wamesema ndio inabadilisha. Hapa ilikuwaje mzee? Walikubali wote. Kwa hiyo hii elimu kweli inabadilisha maisha ya Kitanzania kwa kijana eh? Kweli? Okay, sawa. Mimi nafikiri brother hapo tunaweza tukaongea kitu gani kingine kifanyike sana sana kwenye elimu ya Kitanzania ili iende kubadilisha maisha ya kijana wa Kitanzania ambaye anamaliza chuo na ambaye afikirii kuajiriwa.
labda cha kuongezea hapo labda ni mifumo ya kusomea iwe improved, yani iwe advanced zaidi, kutokana na tusiangalie tu kwa hapa Dar kwetu, kumbuka kuna hata mikoani. Tukiangalia vitendea kazi sometimes ni vichache, masomo kwa vitendo sometimes yanakuwa hakuna kabisa. Nyie mnakaa tu darasani mnasoma, kwa hata ukimleta mtu kwenye vitendo vinakuwa ngumu. Kwa hiyo waangalie kote, kwa hapa Dar na pia kwa mikoani.
Okay.
Ya,
Sawa. Maria, una kitu chochote au swali lolote?
Kwa hiyo katika mfumo wa elimu kwa watu ambao wanasomea mambo ya ufundi hawana shida, ila inakuja shida kwa wale ambao hawasomi vitu kwa kutumia vifaa vyao hapo hapo darasani. Sasa sijui wenzetu mnaweza mkashauri nini, kitu gani kiongezwe au kipunguzwe ili kuwezesha hao wanafunzi wenzetu wa kozi nyingine waone mazingira ni wezeshi pia katika fani zao. Tuanze na Dada Priska.
Kwa ujumla, serikali kwa ujumla, wao wajitahidi hata ambao wanasoma front office, business hizo, wawekeni mazingira wezeshi ambaye ataweza kuona, yani kama sisi tunavyoona kwamba kuna kompyuta, kuna vifaa vipo, tunafanya vitu kwa vitendo. Sasa na wenyewe wajitahidi tu kuwananielea, wawekea mazingira mazuri kama
Hayo mazingira unayosemea ni kama kitu gani kwa mfano?
yani kama si hao wanaosoma nani business wawe wanasoma ni sijui nikwambieje.
Okay, asante. Na kaka?
kwa upande wangu mimi naona Kwanza ni juhudi za mtu mwenyewe katika kusoma. Pili, wawekewe njia. Njia kivipi? Yani tunajua tukishamaliza kusoma kila semester kunakuwa na mafunzo fulani ya vitendo wanaita field. Kwa hiyo unapoenda kule, jaribu kutumia knowledge uliyoipata katika chuo ulichotoka kuitendea haki vizuri katika vitendo.
Mimi kikubwa nafikiri nakuwa na wasiwasi. Hao wanaitia mbona wanaisupport sana kozi yao, jua kuamini oh, mimi namaliza chuo, nakwenda nitajiajiri. Ina maana kozi nyingine kweli hawezi ukajiajiri.
Kozi nyingine wanaweza wakajiajiri kama tuseme business. Kwa business pia wana uwezo wa kujiajiri, maana kuna makampuni mengi, ana uwezo hata akafanya biashara ya duka au tuseme biashara zipo nyingi, ana uwezo wa kufanya biashara yoyote. Kwao nani sio IT tu kwamba kujiajiri mwenyewe, hata kozi nyingine business ana uwezo wa kujiajiri mwenyewe.
Akafungua hata genge.
Exactly.
Kweli msomi wa chuo kikuu anaenda kufungua genge mzee?
Ina depend. Sasa kama sasa hivi kama kuna hii upungufu wa kazi, mtu hawezi ukabagua kazi, unaona? Kwa hiyo inabidi ukiona kazi yoyote ya kufanya unafanya. Yeah.
Okay.
Yeah.
Umesikia mambo hayo? Kulikuwa kuna swali pale linaendelea nikakatisha juu ya kuaminika kwamba kitu gani kingine kifanyike sana sana kuona elimu inaboreshwa ndani ya Tanzania.
Elimu kuboreshwa ndani ya Tanzania ni kwamba mazingira, yale mazingira ya kujisomea au ile uhitaji wa kujisomea ukapata kwenda kuongezeka. Mfano kama kwa wenzetu wamewekeza sana katika sekta ya elimu, umeona, na kwamba hii kama wamewekeza katika sekta ya elimu, unakuta wenzetu wanakuwa wana mwamko, ule mwamko mkubwa wa kujisomea katika nani zao. Kwa hiyo labda serikali wangejitahidi labda kuongeza ule tuseme nini, kuongeza vyuo au kuongeza nini na kadhalika, yeah.
Sawa. Brother hapo, una wazo gani kwenye hiki?
Wazo
Huyu jamaa anaonekana hayupo kabisa na sisi sababu ya simu. Huyu IT huyu inawezekana kama anaibia watu online hapo tuma pesa. Hawa ndio wale watu wanaonekana tuma pesa kwenye namba hii. Nyie IT mnakuwaga wabaya nyie. Labda nikuulize swali la kizushi. Hivi unahisi kwa nini watu wengi sana wa IT huwa wanapewa malalamiko juu ya kuamini wao ndio wezi sana sana kwenye mitandao?
kutokana na kitu ambacho nakisomea kinahusiana sana mambo ya nani ya network, kwamba vitu vingi sana vinafanyika sana kwenye mambo ya electronic vifaa, kwa mfano simu, kompyuta, hivyo yani.
Na unaonekana ndo mmoja wao mtu mbaya, sio kwa ubize huo. Topic inaendelea huko unabonyeza bonyeza simu. Anyway, tuzungumzie kitu gani kingine kifanyike kuboresha hii elimu ya Kitanzania. Tuone kijana anaweza kujikwamua pia. Maanake kozi yenu mmeikubali kwa kuamini bonge moja la kozi, jua kuamini kama kijana atamaliza chuo ataenda kujiajiri. Tuangalie kwenye kozi nyingine kwa vyuo vikuu.
Yeah. Si kitu cha kuboreshwa ni kwamba hii kozi yetu inatakiwa kipewe kipaumbele sana, kwa sababu huduma nyingi kwa sasa kwa muda huu zinatumika, yani zinatumika sana kwa kutumia electronic. Kwa mfano unaenda kwa mama ntilie pale, labda umekosa hela, umeona umekosa hela mfukoni au kama umeiangusha, umeona unaweza kumtumia mama kwa kupitia simu yake. Kwa hiyo hapo tayari ni IT moja wapo. Hivyo yani.
Anyway, mi sina mengi, sina ziada, nafikiri nitakuwa nimemaliza kwenye bonge moja la show, kwenye bonge moja la interview ambao nimefanya na wanafunzi hao ambao wanasoma kozi ya IT. Inaitwa Maslahi ya Vijana. Asante sana kwa mjanja ambaye umesha subscribe channel yetu kupitia Mtanzania Digital. Asante sana kwa Wile Classic, Ajida Abdallah, manake mchongo mzima umeweza kusimamia wao kupitia kamera. Mimi naitwa Elias Simon, you can call me the Vina Bank VNA. Sikuwa peke yangu, nilikuwa na Maria, moja bonge moja la binti ambao ametokea Ikao. Asante sana na kwaheri.